Tama la Spoti na Lulu FM, mabao na ushindi.
Turning inside, is he going to let Blyson? He scored! Good
Ni wakati wa kupata tama la spoti ndani ya Lulu FM.
Hujambo na karibu kwenye Tama la Spoti. Ni kiungo wakati Elvis Baya na MOHAMED KATANA Nyanje ambaye ana umri wa miaka 20 ametemwa nje ya timu ya taifa ya HARAMBEESTARS, huku kocha mpya wa timu hiyo Jacob Ghost Mulee akikitaja kikosi ambacho kitashiriki mechi dhidi ya Comoros ya kufuzu kwa kipute cha kombe la Afrika AFCON mwaka 2021. HARAMBEESTARS wataendelea na kampeni yao ya kufuzu kwa AFCON dhidi ya Comoros siku ya Jumatano Novemba 11. Miongoni mwa wachezaji wakuu katika timu hiyo ni ikiwemo nahodha Victor Mugubi Wanyama na mshambuliaji anayeshiriki ligi ya Japan Michael Olunga. Johanna Omolo na mlinda lango mkongwe Arnold Origi pia wamejumuishwa kwenye kikosi hicho. Mkali wa Gor Mahia Benson Omala ameshirikishwa kwenye orodha hiyo inayotawaliwa na wachezaji wa nyumbani. Mechi ya kwanza imeratibiwa kuandaliwa siku ya Jumatano Novemba 11 katika uwanja wa michezo wa Kasarani kabla ya mechi ya marudiano nchini Comoros. Mulee ambaye amerejea katika timu ya taifa atakuwa na matumaini ya kuongoza timu hiyo kwa mara nyingine kushiriki mtanange huo wa bara sawia na mwaka 2004 jijini Tunis, Tunisia. Alikabidhiwa mikoba hiyo Jumanne Oktoba 13 akimrithi Francis Kimanzi ambaye alifutwa kazi pamoja na kikosi chake cha ushauri katika hali tatanishi. Kutimuliwa kwake kulikuja siku chache baada ya kuiongoza Kenya kusajili ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya mabingwa wa zamani Zambia katika mechi ya kirafiki iliyoandaliwa uwanjani Nyayo. Na nikitamatisha ni kwamba bao la Jamie Vardy katika awamu ya pili ndilo liweka mwanya, huku Leicester wakiwapiga Arsenal goli 1-0 katika mechi kali ya ligi kuu Uingereza EPL iliyosakatwa ugani Emirates usiku wa kuamkia leo. Mechi kati ya Arsenal na Leicester ilimshuhudia Vardy akitoka kwenye benchi na kufunga bao la ushindi kunako dakika ya 80. Mchezo huo ulimshuhudia mchezaji mpya Thomas Partey akishiriki mechi yake ya kwanza nyumbani akiwa na The Gunners, lakini hakuchangia pakubwa kuzuia ushindi huo. Na kufikia hapo nakunja jamvi la Tama la Spoti hadi hapo baadhi kwenye tama jingine la spoti. Zidi kunita kiungo wakati Elvis Baya.
Tama la Spoti ndani ya Lulu FM.
Bila shaka, rafiki yako wa dhati.